Sometimes mimi nafundishaga hata watu ukorofi maofisini. Ila kama bosi wako yuko hapa usisikilize. Unaingia ofisini, unaenda kwenye kiti cha bosi. Unakaa hata dakika moja tu. I connect, unasepa. Ila kama ni wa kanisa hili usifanye hivyo, sawa? Nasema kama ni wa kanisa hili usifanye, kama bosi wako yuko hapa. Ila kama bosi wako sio wetu, nenda kakae, maana hata yule ni wa kwetu ili aje hapa pia. Ingia kwenye ofisi ya bosi, kaa pale. Chukua kalamu, chukua karatasi, jidai una saini kitu fulani, jidai unapitisha kitu fulani. Alafu chukua simu, jidai unaongea kuhusiana na tenda fulani. Jidai unaongea kuhusiana na project fulani. Ofisi kumbuka sio yako, umeibia, usichukue muda mrefu. Sema Bwana nisaidie. Utaongezea Yoshua 1 mstari wa 3, utasoma kwa wakati wako. Namba 4, miguu inaleta ishara ya habari njema. Miguu inaleta ishara ya habari njema. Isaya 52 mstari wa 7. Isaya 52 mstari wa 7. Miguu inaleta ishara ya habari njema.
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima, miguu yake aletayo habari njema.
Miguu yake aletaye habari njema. Miguu yake aletaye habari njema. Kwa mujibu wa ile andiko ni kwamba habari njema imebebwa na nini?
Na miguu.
Habari njema imebebwa na nini?
Na miguu.
Mbona miguu yako imebeba mikosi? Mbona miguu yako imebeba maumivu? Mbona miguu yako imebeba vitu vibaya? Sometimes unaweza ukawa unaota unakanyaga miba, unaota unakanyaga vinyesi, unaota unakanyaga matope, unaota unakanyaga mitaro ya maji machafu. Ujue umeondolewa habari njema, ujue umeondolewa nafasi ya kumiliki, ujue umeondolewa nafasi ya kutawala, ujue umeondolewa nguvu za kushinda maadui. Unakanyaga kwa miguu yako, lakini unapopakanyaga ni pachafu, hapatamaniki. Unaota umeingia chooni lakini uko peku, haujavaa viatu. Unaota umekanyaga kwenye matope, kwenye mto, unakanyaga vinyesi, unakanyaga vitu vibaya, lakini hujavaa viatu. Ujue umeondolewa nafasi yako ya kumiliki, umeondolewa nafasi yako ya kupokea habari njema. Ukiona hali ya namna hiyo, chukua maji, osha miguu yako, omba, paka mafuta, afu mwambie Mungu, naomba urejesho. Mwambie Mungu, naomba nafasi ya pili.
Yes.
Pointi ya ngapi tunakwenda? Ya 5 inasemaje? Miguu ina nafasi ya maandalizi au kukuweka tayari. Utasoma kwa wakati wako kitabu kile cha Waefeso 6:15, lakini pia utasoma Mathayo mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 22. Mathayo mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 22, kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 15, Mathayo 16:22. Miguu inakupa nafasi ya maandalizi kwa mambo yajayo. Nani ananielewa? Kwa hiyo miguu ina mandate, ina mamlaka ya kukuandaa kwa ajili ya wakati ujao, kwa ajili ya fursa zijazo. Utashangaa immediately baada ya ibada hii unapigiwa simu. Nimekusubiri muda mrefu, nilikuwa nataka twende na wewe China. Nimekusubiri muda mrefu, nilikuwa nataka twende na wewe Nigeria. Nimekusubiri muda mrefu, nilikuwa nataka twende na wewe Botswana. Nimekusubiri muda mrefu, nilikuwa nataka twende na wewe South Africa, twende na wewe Uholanzi, twende na wewe Sweden. Kitu gani kinamfungua huyu mtu leo? Kitu gani kinafanya kupigia simu leo? Miguu imeoshwa. Miguu imeoshwa, imekupa nafasi ya kuandaliwa kwenda mbali zaidi. I pray kama Mungu aishivyo.
Yes.
I pray kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Miguu yako ikaandaliwe kwa ajili ya safari za kimataifa, kwa ajili ya tenda za kimataifa, kwa ajili ya mikataba ya kimataifa.
I receive. I receive. I receive. I receive.
I prophesy in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Utaenda mbali sana.
I receive.
Hakuna atakaye kuzuia.
Yes.
Atakayejaribu kusimama kwenye njia yako, atakayejaribu kukuzuia, utamtoa kwa mamlaka.
Yes. Yes. Yes.
Utautoa kwa ujasiri.
Yes.
Hautazuiliwa mashariki.
Yes.
Hautazuiliwa magharibi.
Yes.
Hautazuiliwa kaskazini.
Yes.
Hautazuiliwa kusini.
Yes.
Katika kitabu cha Yohana, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi nimeushinda ulimwengu, na nyinyi mtashinda pia.
Aha. Yes. Yes. Yes.
Akawaambia, tazama anakuja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu.
Yes. Yes.
Mimi nimeushinda na nyinyi mtashinda pia.
Yes.
Nendeni mkashinde katika jina la Yesu.
I receive.
Nendeni mkashinde katika jina la Yesu.
I receive.
Hiyo vita uliopitia unaibuka mshindi.
I receive.
Hayo maneno uliyosema unaibuka mshindi.
I receive.
Inanyamazisha kila maneno mabaya.
Yes.
Kupitia miguu yako nenda katawale.
I receive.
Kupitia miguu yako nenda kamiliki.
I receive.
Kupitia miguu yako pokea promotion.
I receive it.
Kupitia miguu yako pokea safari za kibiashara.
I receive.
Kupitia miguu yako pokea safari za kikazi.
I receive it.
I pray in the mighty name of Jesus.
Yes.
Kila utakapokanyaga, patakuwa pako.
Yes. Yes.
Kila utakapoenda, utamiliki.
Yes. I receive.
Kila utakapoenda, watakuheshimu.
Yes. I receive.
Kila utakapoenda, utakuwa na mamlaka ya utisho.
Yes. I receive.
Pokea hiyo mamlaka ya utisho.
I receive.
Ukikanyaga ofisini, wote watasema ndio mzee.
Yes. Yes.
Wote watasema ndio Boss. Wote watasema sawa mkuu.
Yes. I receive.
Pokea mamlaka katika jina la Yesu.
I receive it. Pige Bwana Yesu makofi mazuri sana somebody.
Sit down. Pointi nyingine ya msingi, miguu inabeba uponyaji na urejesho. Miguu inabeba uponyaji na urejesho. Niangalizie Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 mstari wa 24. Na Asheri akamnenea, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika ndugu zake, na achovye mguu wake katika mafuta. Achovye mguu wake katika mafuta. Achovye mguu wake katika mafuta. Yakobo 5 mstari wa 14 na 15. Achovye mguu wake katika mafuta. Unganisha na Yakobo 5 mstari wa 14 na 15. Inasema mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa, awaite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, naye atasamehewa hata ikiwa alifanya dhambi. Point imeeleweka? Umeweza kuconnect? So miguu imebeba uponyaji, miguu imebeba urejesho. Na ndio maana shetani akitaka kukufunga kwa haraka, akate spidi yako, azuie spidi yako, anawahi kwenye nini? Kwenye miguu. Uchovu, sijisikii, sina hamu ya kwenda, nimechoka Bwana, sitamani kwenda. Ujue tayari kuna namna shetani amekutwist. Lakini kwa jina la Yesu leo utakuwa huru. Kwa jina la Yesu leo utakuwa huru.
I receive.
Lakini eneo la pili nimezungumza urejesho. Kwa nini nimezungumza urejesho? Kwa maana kuna kitu kilipotea. Unapokanyaga unatamka kukirudisha. Unapokanyaga unatamka kukipokea. Unapokanyaga unatamka kukimiliki tena. Kwa miguu imebeba urejesho, miguu imebeba nguvu ya uponyaji. Na ndio maana shetani amejua hii siri siku hizi. Unashangaa binti mdogo miguu inauma, katoto kadogo, kijana mdogo miguu inauma. Zamani wakati tunakuwa tulikuwa tunajua magonjwa ya miguu ni ya wazee. Uongo. Ukisikia mtu anaumwa miguu ni kuanzia miaka 84. Lakini siku hizi vijana wadogo, watoto wadogo wana shida ya miguu. Imetoka wapi? Hiyo ni attack. Lakini tutaishinda kwa sababu tuna jina lililoshinda. Sema napokea.
Napokea.
Are you ready for prayer now?
Yes.
Uko tayari tukaombe?
Yes.
Simama juu. Ndugu yangu nisikilize, uhai wako umebebwa na miguu. Usalama wako umebebwa kwa miguu. Asa changanya na mafunuo ya kiroho, mafundisho ya kiroho, ujue una nafasi gani ya kuinuka tena, na ukizembea una nafasi gani ya kupoteza kabisa. So ni eneo ambalo hata hapa tunapojifunza, hata hapa tunapoomba, tayari anga limereact. Tayari ulimwengu wa roho umereact, ulimwengu wa giza umereact. Ni nini kinataka kufanyika? Utashangaa wengine ghafla baada ya kujisikia upesi wanajisikia uzito. Tayari wamejua huyu mtu anatakiwa afunguliwe, huyu mtu anatakiwa kukombolewa. Wengine miguu yenu imefungwa, hampati fursa, hamwendi mbali, hamuonekani. Kupitia maombi haya utafunguliwa. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, chochote kile kilichofunga miguu yangu, leo ninaamuru kiniachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba yangu na Mungu wangu, chochote kile kilichofunga miguu yangu leo ninaamuru kiniachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naondoa kila uzito uliokamata miguu yangu, naondoa kila kifungo kilichokamata miguu yangu, kilichokamata maisha yangu, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa.
Naondoa kila uzito uliokamata miguu yangu, naondoa kila kifungo kilichokamata miguu yangu, kilichokamata maisha yangu, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa.
Roho yoyote chafu iliyoniondolea haki ya kumiliki, haki ya kutawala, haki ya uponyaji, haki ya kwenda mbali, hiyo roho chafu naikemea, naiondoa kwa jina la Yesu.
Roho yote iliyoniondolea haki ya kumiliki, haki ya kutawala, haki ya uponyaji, haki ya kwenda mbali, hiyo roho chafu kemea, naiondoa kwa jina la Yesu.
Achia miguu yangu, achia fursa zangu kwa jina la Yesu.
Achia miguu yangu, achia fursa zangu kwa jina la Yesu.
Fire prayer, fire prayer. Piga makofi ukiomba, kanyaga ardhi, kanyaga ardhi.
Asapaleketelevedelebahatakai rekatia mateleika.
Yes.
Tunachachama tukipiga makofi, tunachachama tukipiga miguu yetu, tunatembea kwa mamlaka ya jina Yesu. Kilichoshika miguu yetu hakituruhusu tumiliki, hakituruhusu tutawale. Mchana huu wa leo kinaondoka kwa jina Yesu. Make prayer, make prayer. Tembea ukipiga makofi, tembea ukipiga makofi. Liko jambo Mungu anafanya kwa mamlaka ya jina Yesu. Hivyo vifungo vimeshika miguu yako, haupigi hatua kwa jina Yesu Kristo.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba, kanisa la Bwana linaomba.
Make a prayer, make a prayer. Masapaladia reketeleba mesapaladosha rekopa.
Huu ni mwaka wa kwenda mbali, huu ni mwaka wa kutisha, huu ni mwaka wa kutawala, huu ni mwaka wa ushindi.
Yes. Yes.
Itabirie miguu yako, tamka kwa mamlaka.
Yes.
Speak it with boldness in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Tamka kwa mamlaka, tamka kwa ujasiri.
Yes. Make a prayer.
Mungu akupe kumiliki, Mungu akupe kuwaweka chini maadui zako, waweke chini maadui zako, waweke chini wabaya wako, unaowajua, usiowajua.
Make a prayer. Make a prayer. Yes. Make a prayer. Yes. Make a prayer.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Erakataya Mandele vede ketele mandele vede ida erate baya telemande erada baba yeketele vida. It is happen unapoomba hivyo, it is happen kwako. Weka makofi yako pamoja. Erabatalamande ereketelevida. Ninawatisha chini kila maadui walonizuia kwa muda mrefu, kila maadui walonizuia kwa muda mrefu. Napopiga makofi yangu kama vile Mungu aishivyo, hautazuiliwa tena.
In Jesus' name we pray.
2026. Amen.